الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1440, katika darsa ya tafsir al-Imam Sa'di rahimahullah, kama tulivyoahidi katika kikao kilichopita, wa biidhnillahi ta'ala tutaanza kusoma suratu As-Sajda. Suratu As-Sajda imeitwa kwa jina hili kwa sababu katika sura zote zinazoanza na Alif Lam Mim ndiyo sura ya pekee ambayo ndani yake muna sujudu tilawa. Ama bakia ya sura zilizoanza na Alif Lam Mim hakuna sura ambayo ina sujudu tilawa ndani yake. Kwa hiyo ikaitwa kwa jina hili ili kuipambanua na kuitofautisha na sura nyinginezo ambazo zimekuja na kuanza na Alif Lam Mim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Alif Lam Mim. Huu ni mteremsho wa kitabu kisichokuwa na shaka yoyote kinachotoka kwa Mola wa walimwengu wote. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftarah, au wanasema amekizua. Bal huwa alhaqqu min rabbika litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Bali hichi ni kweli iliyotoka kwa Mola wako ili uwaonye watu wasiofikiwa na muonyaji kabla yako, huenda wakaongoka. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى. نهاب الإمام السعدي hatuanza na kutafsiri Alif Lam Mim, sababu ashaizungumza katika sura al-Baqara, na kwa kifupi kama wanavyoeleza wanaovyuoni ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua maana yake, na bila shaka herufi hizi hazikuteremshwa kuwa ni upuzi, bali zina maana. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua zaidi. Na wengine katika wanaoviona wakasema hii ni kuonyesha i'jaz iliyoko katika kitabu hiki. Allah subhanahu wa ta'ala akitaja herufi za mkato kama hizi katika mwanzo wa baadhi ya sura, ni kama awaambia majini na watu, Kuwa kitabu hiki nimekizungumza kwa herufi za Kiarabu, alif lam mim na nyinginezo, na nyinyi leteni mfano wake ikiwa mwaweza. Na herufi ni zile zile mnazozijua za Kiarabu, lakini hamwezi kuleta mfano wa kitabu kama hiki. Qala rahimahullah, yukhbiru ta'ala أن هذا الكتاب الكريم أنه تنزيل نزل من رب العالمين الذي رباهم بنعمته. Allah subhanahu wa ta'ala atupa habari katika mwanzo wa hii sura kuwa hiki kitabu kitukufu cha Quran ni uteremsho ulioshuka na kuteremka kutoka kwa Allah Azza wa Jalla, Rabbul Alamin, Mola mlezi wa walimwengu wote, aliyewalea kwa neema zake. Wa min a'zami ma rabbahum bihi hadha alkitab, na katika bora wa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewalea nazo waja wake ni hiki kitabu, alladhi fihi kullu ma yuslihu ahwalahum wa yutammimu akhlaqahum, kitabu ambacho ndani yake kuna kila kinachohitajika ili kutengeneza hali zao za kimaisha ya hapa duniani na kesho akhira. Kitabu ambacho ndani yake kuna kila ambacho kitatimiza tabia njema zao. Wa annahu la raiba fihi wala shakka wala imtira, na kuwa kitabu hiki hakina shaka ndani yake, la raiba fihi, ni kitabu ambacho kimekamilika na hakuna shaka kuwa chatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema, am yaquluna iftara, au wanasema amekizua. Qala al-Imam Sa'di, wa ma'a dhalika qala al-mukadhibuna lirrasul adh-dhalimuna fi dhalika iftarahu Muhammad. Na pamoja na kuwa kitabu hiki hakina shaka ndani yake, waliokadhibisha na kumkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam madhalim wakasema amekizua Muhammad, wakhtalaqahu min indi nafsihi, ni yeye mwenyewe amekitunga kitabu hiki. وهذا من أكبر الجراءة على إنكار كلام الله. Kama kuna ujasiri basi huu ni ujasiri mkubwa kabisa katika kukanusha maneno ya Allah Azza wa Jalla. Kwa nini jambo kama hili ni ovu mno na ni ujasiri mbaya kabisa katika kukanusha maneno ya Allah? Kwa sababu ndani yake kuna mambo mawili makubwa. La kwanza, qala wa rami Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bi'a'zami al-kadhib, ndani yake muna kumtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa uongo ulio mkubwa kabisa. Hakuna uongo mbaya zaidi ya mtu kumzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Waman adlamu mimman iftara ala Allah kadhiban, ni nani dhalimu zaidi kuliko yule anayemzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Ni uongo mkubwa, na huu ni uovu kumsingizia yule aliyemkweli ambaye hajui uongo, na wao walikuwa wajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam si muongo, na hili walikuwa wakikiri. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, sisi twajua kuwa ya kuhuzunisha ewe Muhammad yale wanaoyasema, sahirun kadhab kahin sha'ir. Allah amwambia fa innahum la yukadhibunak, lakini ukweli wa mambo hawa hawakukadhibishi wewe, wao wajua wewe ni mkweli, si muongo katika yale unaowaambia. Walakin adh-dhalimina biayati llahi yajhadun, lakini madhalim ni wenye kukanusha aya za Allah azza wa jalla. Kwa hivyo katika uovu mkubwa ulioko ndani ya kusema kuwa hiki kitabu aliyekuja nacho ni Mtume Muhammad sallam na kuwa amekitunga na kukizua, katika uovu ndani yake mwana kumsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uongo mkubwa, huwa tosheleza ni uovu. Wa qudratul khalqi ala kalamin mithli kalami al-khaliqi, na uovu mwingine ni kumpa uwezo kiumbe kuweza kuzungumza mfano wa maneno ya Muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Yani bimaana hapa wamefananisha maneno ya viumbe na maneno ya Allah azza wa jalla, na haiwezekani hata siku moja kuwa sawa maneno ya Muumba na viumbe wake, kama vile hawako sawa aliyeumba na aliyeumbwa. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu hiki amewapa makamio makali wale walionasibisha hiki kitabu kuwa ni utunzi wa binadamu. Aliposema yule bwana, in hadha illa qaulul bashar, Allah subhanahu wa ta'ala kwa makamio makali akasema sauslihi saqar. Kwa maneno hayo aliyosema, nitamtia ndani ya moto wa saqar. Aliposema in hadha illa qaulul bashar, hapo hapo Allah akajibu sauslihi saqar, sababu huyu amemfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe. Aya nyingi katika Quran zimekuja kuwa challenge majini na watu kuleta mfano wa haya maneno na wakashindwa, na mpaka leo, na challenge hiyo itabakia ila qiyami saa. Na lau kama mtu ataka ukweli wa kitabu hiki yamtosheleza aya Allah subhanahu wa ta'ala, qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Waambie lau kama watakusanyika watu na majini wote, kisha wakawachagua kwa mfano wale werevu katika wao, wale werevu kabisa, nyinyi waita majini sasa, wakachaguliwa wale, kisha wasaidiane katika kuleta mfano wa hii Quran. Allah subhanahu wa ta'ala asema wazi wazi, la ya'tuna bimithlihi, hawawezi kuja na mfano wake, hawawezi. Walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata wakisaidiana hawawezi kuleta mfano wa hii Quran, hata mfano wake hawawezi. Walijaribu kina Musailama, wakaleta vituko vya tarikh, mpaka leo ni vitekesho kwa watu, ya dhifda ya dhifda, watu wakaanza kucheka. Na Thumama ibn Uthal al-Hanafi radhiyallahu anhu arda alikuwa ni katika kabila la Bani Hanif, ambapo Musailamatul Kadhab aliweza kulibeba kabila lake hili Wengi katika wao kuingiza kuwa yeye ni mtume. Thumama radhiyallahu anhu akasema, akawa yosoma Hamim tanzilul kitabi min Allahil aziz alalim غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Kisha akasema aina hadha min kalami Musailama, yako wapi maneno haya matamu kutoka maana maneno ya Musailama, ya dhifda ya dhifda. Kisha akasoma ile sura yake ya uongo mpaka mwisho. Upuzi kama huu mwaweza kweli kufananisha na maneno haya? Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala hayafanani la min qarib wala min ba'id na maneno ya viumbe wake. Kwa hivyo uongo mkubwa huu wa pili wa kumfananisha kiumbe ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa aweza kuleta mfano wa maneno yaliyemuumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Am yaquluna iftarah bal huwa alhaqqu min rabbik. Qala al-Imam as-Sa'di wa kullu wahid min hadhihi al-umur al-'adha'im qala Allah raddan ala man qala iftarah. Na kila mmoja katika mambo haya makubwa ambayo kwa maneno yao hao makafiri ya kukanusha yamebeba mambo haya makubwa tuliyoyataja, Allah subhanahu wa ta'ala akawarudi wale waliosema amezua kwa kusema bal huwa alhaq, bali hii Qur'ani ni haki inayotoka kwa Allah azza wa jalla, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, haki ambayo hautafikia upotofu mbele yake wala nyuma yake. Tanzilun min hakimin hamid, kimeteremshwa kitabu hiki na mwenye hikma tena msifiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min rabbika anzalahu rahmatan lilibad, ni uteremsho unaotoka kwa Mola wako mlezi aliyouteremsha rehma kwa waja wake. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala sema litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablik, ili uweze kuwaonya watu wasiofikiwa na muonyaji kabla yako. Katika fatra baina ya Isa alayhi salatu wassalam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukutumilizwa mtume pale katikati, na haswa baina ya Waarabu hakukuwa kumetumilizwa mtume kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hali kama hii utaona kuwa wanadamu walikuwa na dharura sana, walikuwa na haja sana ya kutumiliziwa mtume ambaye atawaongoza. Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha hili na kusema litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablik, ili upate kuwaonya watu, na hawa wale aliyotumiliziwa kwao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, watu ambao wasiofikiwa na muonyaji kabla yako. Qala as-Sa'di ay hum fi hali daruratin wa faqatin liirsali ar-rasuli wa inzali al-kitabi li'adam an-nadhir, wako katika hali ya dharura na kuhitaji sana kutumiliziwa mtume na kuteremshiwa kitabu, kwa sababu walikuwa kabla ya hapo hawajatumiliziwa mwonyaji. Bal hum fi jahlihim ya'mahun, bali walikuwa katika ujinga waliokuwa nao wakitangatanga. Jahiliya, ukisikia yale mambo yaliyokuwa yakifanywa wakati wa jahiliya ni mambo maovu makubwa mengi sana, na wema waliokuwa nao ni mchache Katika bahari ya uovu mwingi walikuwa wakiufanya. Wa fi dhulmati dhalalihim yataraddadun, wakitaraddadi katika kiza cha upotofu wao, wamo mle mle katika upotofu. Faanzalna alkitaba alayka, sisi tukakuteremshia wewe kitabu e Muhammad, la'allahum yahtadun, huenda ikawa ni sababu ya wao kuongoka, ili wapate kuongoka kwa kupitia kitabu hiki. Min dalalihim, kutokamana na upotofu wao. Fayarifuna alhaqa wa yu'thirunahu, waijue haki na waipendelee haki kuwa mbele zaidi, waitangulize haki na waipe kipaumbele. Wa hadhihi alashya allati dhakaraha Allah kulluha munaqidha litakdhibihim lahu. Ukiangalia mambo haya aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, yote yaenda kinyume kabisa na wao kumkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innaha taqtadhi minhum al-iman wat-tasdiq at-tam bihi. Na haya mambo aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama utayatizama makini, muktadha wake ni kuwa kinachowapasa Makuraish ilikuwa ni kuamini, kusadikisha tena kikamilifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu zifuatazo. Qala as-Sa'di, wa huwa kaunuhu min rabbil alamin. Jambo la kwanza ni uteremsho unaotoka kwa Mola mlezi Allah subhanahu wa ta'ala wa walimwengu wote. Wa annahu al-haq, na jambo lingine kuwa hii ni haki. Wal haqqu maqbulun ala kulli hal, na haki katika hali zote yakubalika. Tena wa annahu la raiba fihi biwajhin min alwujuh, kitabu ambacho hakina shaka kwa wajhi wowote vile, hakina shaka ndani yake. Falaysa fihi ma yujibu riba, hakuna ndani ya kitabu hiki kile ambacho kitakutia wewe shaka, hata useme ukikubali. Wala bikhabarin la yutabiqu lilwaqi'i, wala ndani yake hakuna habari yoyote ambayo haiendi sawia na ile hali halisi ilivyo. Yani hutapata katika Quran kuwa eti imetajwa aya yazungumza kinyume na ile hali halisi ilivyo ya vitu. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza qasasul anbiya, visa vya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, ahlul kitab walikuwa washuhudilia kuwa hivi visa vilivyoelezwa katika Quran ni vile vile vilivyotokea, kwa sababu katika vitabu vyao pia wametajiwa. Kwa hiyo hakuna kitu hapa pengine labda kimetungwa ikawa ni kinyume na ile hali halisi ilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mfano katika surati Yusuf, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hii sura ilivyo ndefu, azungumza kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala mwisho akasema, ma kana hadithan yuftara, haikuwa ni ngano zinazotungwa. Unajua ngano ni vile visa ambavyo watu hutunga kisha vikawa vyaelezwa kwa watu, lakini havina ukweli ndani yake. Hata huku kwetu tunakosoma katika mashule yetu pia kulikuwa na visa kama mfano hivi. Kama nakumbuka kisa cha Luanda Magere. Tunasikia Luanda Magere, ati mtu alikuwa haumii huyo, hata akafanywa nini, hata ukamdunga kisu ukamdunga mshale haumie. Kumbe siri yake ni kivuli, eti akidungwa kwenye kivuli ndio yuwafa. Upumbavu kama huu watu, hizi ngano hizi. Eti mwisho wale kabila la maadui wakamuozesha binti yao ili ajue hiyo siri. Akapata jipu, kamwambia mkewe, hebu nkate hili jipu. Nitakukata vipi na wewe ukatike? Anambia kwenye hicho kivuli kata. Akaenda akasema bwana yule kivuli chake ndio. Basi akadungwa mshale akageuka jiwe. Mpaka leo hilo jiwe liko sijui wapi kwa Kenya, Western. Huu uongo huu Waitwa ngano. Qur'ani haina mambo kama haya. Qur'ani ni haki mwanzo mpaka mwisho. Hakuna kinachozungumzwa katika Qur'an kinyume na hali halisi ilivyo. Kwa hivyo na hiyo pia ni katika sababu za kuwafanya nyinyi msikikanushe kitabu. Tena wala bikhafa washtibah maani, wala maana yake hayakufichika yakawa yatakukanganya huelewi. Wa annahum fi daruratin wa hajatin ila ar-risala. Kadhalika hiki kitabu kimeteremshwa katika wakati ambao walikuwa wana haja sana, yani usawa ilikuwa wasema nini? Alhamdulillah, hiki kitabu kimekuja katika wakati ambao sisi tunahitaji. Wa anna fihi alhidayah likulli khairin wa ihsan, na ndani ya hii Qur'ani kuna uongofu wa kuwaongoza watu katika kila khairi na wema. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hii Qur'ani ni yenye kuwaongoza kwa yale yaliyonyooka kabisa, yaliyo bora kabisa. Kwa hakuna sababu ya mtu yoyote kukanusha hiki kitabu. Alif Lam Mim, tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Huu ni uteremsho wa kitabu kisichokuwa na shaka yoyote kinachotoka kwa Mola wa walimwengu wote. Am yaquluna iftarah, au wasema amekizua. Bal huwa alhaqqu min rabbik, bali hiki kitabu ni kweli iliyotoka kwa Mola wako. Litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun, ili uwaonye watu wasiofikiwa na mwonyaji kabla yako, huenda wakaongoka. Naktafi bihadha alqadr wa nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.